Kinachoendelea nchini Kongo ni kuwa wanajeshi wa Kongo wameanza kujibu mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa M23, na hiyo ni baada ya makanali na wanajeshi wengine kuanzisha mashambulizi baada ya majenerali kukimbia katika uwanja wa vita. Mpaka majira ya saa 12 asubuhi, jeshi la Kongo limefanikiwa kusogeza nyuma wanamgambo wa M23. Wakati huo, majira ya saa 11 ya leo, wanajeshi wa Kongo wamefanikiwa kurejesha kituo cha redio cha taifa cha Kongo kwenye himaya yao ambacho kilikuwa kimeshikiliwa kwa muda na wanamgambo wa M23 ambacho walikuwa wanakitumia kufanyia propaganda za kivita. Mamia ya wafanyakazi na raia wa Umoja wa Mataifa mashariki mwa Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia nchi jirani ya Rwanda, huku makumi ya majeshi ya Kongo wakijisalimisha kwa vikosi vya usalama vya Rwanda siku ya Jumatatu baada ya waasi wa M23 kuuteka mji wa Goma nchini Kongo. Licha ya chapisho la shirika la utangazaji la Rwanda kwenye ukurasa wake wa X limeonyesha wanajeshi baadhi wakiwa wamevalia sare za jeshi wakikabidhi silaha kwa maafisa usalama wa Rwanda baada ya kuvuka kuelekea nchi jirani ya mashariki kwenye kivuko kikuu cha mpaka katika wilaya ya Rubavu nchini Rwanda. Wakati huo huo, wafungwa zaidi ya 10 wameuawa wakati wakitoroka kutoka katika gereza la Manzene mjini Goma kwa kuchoma moto. Redio Okapi inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa imeripoti na kuongeza kuwa takribani wafungwa 4,400 walitoroka siku ya Jumatatu asubuhi. Matukio ya hivi punde yamekuja saa chache baada ya uasi wa M23 kushikilia mji wa Goma, hali inayowalazimu wakazi hao kukimbia mji huo. Kundi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda liliongeza mashambulizi yake mashariki mwa Kongo wiki iliyopita na kuteka mji muhimu. Hata hivyo, Rais wa Rwanda Paul Kagame amekanusha mara kwa mara madai ya kuunga mkono waasi hao. Mamia raia wa Kongo ikiwa ni pamoja na wanaume na wanawake, watoto na wafanyakazi, kwa ujumbe wao Umoja wa Mataifa walikimbilia Rwanda Jumatatu kufuatia kutekwa kwa mji mkuu wa Goma. Mamia raia wa Kongo wakiwa ni pamoja na wanaume na wanawake, watoto na wafanyakazi, kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa walikimbilia nchi ya Rwanda Jumatatu kufuatia kutekwa kwa mji wa Goma. Afisa uhamiaji aliambia shirika la habari la Uturuki Anadolu, huku akiombwa kutotajwa jina lake kwa kuwa hakuwa na idhini ya kuzungumza na vyombo vya habari. Afisa uhamiaji aliambia shirika la habari la Uturuki Anadolu, huku akiombwa kutotajwa jina lake kwa kuwa hakuwa na idhini ya kuzungumza na vyombo vya habari. Milio ya risasi ya hapa na pale ilisikika katika sehemu za Goma Jumatatu asubuhi, na tunakimbia kwa sababu hatuna uhakika wa usalama wetu, mkazi wa Goma aliyeingia Rwanda aliliambia shirika la habari la Anadolu kwa simu. Wakati baadhi ya picha zinaonyesha raia wengine wenye furaha na wakishangilia wakati waasi wakiingia mjini Goma, wakazi wameripoti kuwa biashara kadhaa katika jiji hilo zinasalia kufungwa. Ripoti tofauti tofauti zilizoonyesha wanajeshi wa Kongo na Rwanda waliokuwa wakifyatuliana risasi mpakani. Wakati baadhi ya picha zinazoonyesha raia wenye furaha na kushangilia wakati waasi wakiingia mjini Goma, wakazi wameripoti kuwa biashara kadhaa katika jiji hilo zilisalia kufungwa. Ripoti tofauti zilionyesha wanajeshi wa Kongo na Rwanda walikuwa wakifyatuliana risasi mpakani. Msemaji wa serikali ya Kinshasa Patrick Muyaya amesema kuwa wanajeshi kutoka nchi jirani ya Rwanda waliingia mjini Goma. Siku ya Jumapili, waasi wa M23 walitangaza kufungwa kwa anga la Goma wakidai kuwa vikosi vya muungano vinaungwa mkono utawala wa Kinshasa vilikuwa vikipakia mabomu katika uwanja wa ndege wa Goma. Kongo imeilaumu Rwanda kwa kifo cha gavana mkuu wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami ambaye aliuawa katika uwanja wa vita siku ya Ijumaa. Kongo imeilaumu Rwanda kwa kifo cha gavana mkuu wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami ambaye aliuawa katika uwanja wa vita siku ya Ijumaa. Hapo awali mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito huo kwa vikosi vya Rwanda kuondoka. Hapo awali mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa vikosi vya Rwanda kuondoka nchini Kongo na kuacha msaada kwa wapiganaji wa M23. Wakati wa mkutano wa dharura wa Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa, nchi wanachama wa kudumu zikiwemo Ufaransa, Uingereza, Marekani zilitaka Rwanda kuondoa majeshi yake nchini Kongo. Hapo awali mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa vikosi vya Rwanda kutoka nchini Kongo na kuacha msaada kwa wapiganaji wa M23 wakati wa mkutano wa dharura wa Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa na nchi wanachama wa kudumu zikiwemo Ufaransa, Uingereza, Marekani zilitaka Rwanda kuondoa majeshi yake nchini Kongo. Hapo awali mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa vikosi vya Rwanda kuondoka Kongo na kuacha msaada kwa wapiganaji wa M23 wakati wa mkutano wa dharura wa Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Nchi wanachama wa kudumu zikiwemo Ufaransa, Uingereza na Marekani zilitaka Rwanda kuondoa majeshi yake nchini Kongo. Rwanda ilijibu ikisema kuwa mapigano makali ya hivi karibuni karibu na mji mkuu wa Goma yalichochewa na ukiukwaji wa mara kwa mara wa usitishwaji wa mapigano unaofanywa na jeshi la Kongo na vikosi vyake vya muungano. Wakati hawa wakijiri, zaidi ya watu 22 wameuawa na mamia wengine wamejeruhiwa wakati wa mapigano ya waasi wa M23 na vikosi vya serikali ya Mashariki ya Kidemokrasia ya Kongo. Wenyeji wamesema wanachama wa shirika ya kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi huko Goma, mji wa jimbo la Kivu Kaskazini, wamesema mapigano tangu Ijumatatu yalisababisha vifo vya watu 25 na wengine zaidi ya 375 walijeruhiwa, huku serikali yenye makao yake Kinshasa ikisema siku ya Jumatatu jioni kuwa inafanya kazi kuzuia mauaji ya raia. Serikali imesema kuwa wanajeshi wa Rwanda waliingia Goma na kuahidi kulinda mji huo ambapo maelfu ya watu wameyakimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya waasi. Wakazi wa eneo hilo walisema bandari ya umma ya Goma. Wakazi wa eneo hilo walisema bandari ya umma ya Goma, bandari ya Goma ilikuwa ikishambuliwa na M23 huku uwanja wa ndege wa Goma ukiwa chini ya udhibiti wa jeshi la Kongo. Mji wa Goma umeonekana kudhibitiwa na waasi wa vikosi vya serikali. Jeshi la Rwanda RDF limesema zaidi ya wanajeshi 120. Mji wa Goma umeonekana kudhibitiwa na waasi wa vikosi vya serikali. Jeshi la Rwanda RDF limesema zaidi ya wanajeshi 120 wa Kongo wamepokonywa silaha karibu na Gisenyi. Huku kukiwa na makabiliano ya waasi wa M23, Kinshasa imesisitiza kwamba Goma haijaanguka kabisa mikononi mwa waasi.